Una stori kubwa sana ule uwanja.
Nitajie mbili za haraka.
Diego Armando Maradona ndio alipeleka kilio kwa Uingereza, goli la mkono.
Amekuja kwenye sehemu nzuri ambayo kuna baadhi ya timu zilikuwa zinatumia advantage ya kupoteza muda. Kwa hiyo
Anaondoka na hat-trick, magoli yote matatu anafunga mwenyewe.
Ndio, ndio,
Mashabiki wa Messi wanafurahi, mashabiki wa Ronaldo wananuna.
ndio, ndio.
na shida zaidi kwenye timu yake ya taifa ni Lionel Messi. Lionel Messi kisha kushambuliwa kwa mawe Argentina, wakati Argentina na mafanikio anamwambia.
South Africa hiyo.
South Africa.
Ndio.
Ronaldo anaenda World Cup ya pili, Messi anaenda World Cup ya pili, wote wawili.
Wote wawili. Ndio.
2010 Messi hajafunga, walikuja juu. Hii sio Ghana tunaijua sisi, shanelewa.
Sawa sawa. Ndio.
Wachezaji wa kurudi Ghana pale pale airport, kila mtu akaenda zake, watu waliogopa kurudi Ghana.
Akaenda zake kwake. Sawa.
Anafunga goli la tatu.
Goli la tatu hat-trick sasa hivi.
Chagamba, mashabiki wa Ronaldo wakasema hivi, huyu mwanamume ameshindikana. Argentina inavyoenda kwenye uwanja wa mazoezi, si ndio?
Ndio.
Hauruhusiwi kugusa mpira au kupanga koni bila kwenda kumsalimia Messi. Lakini rekodi ya Ronaldo ndio mchezaji aliofunga World Cup 6 mfululizo.
Sita mfululizo.
Mfululizo.
2010.
Pepe moja kwa moja wanaenda vyumbani.
Ndio. Baada ya mchezo.
Wanaenda kwambia nyinyi madogo, huyu anaitwa Cristiano Ronaldo. Huyu anaitwa Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Ndio.
Kwa hiyo watu wa Messi jana, watu wa Ronaldo jana nao waliamka, wanasema World Cup imeanza, lakini Lionel Messi tayari na goli 5 sasa hivi ni epi.
Kuna kitu kimeongezwa kwenye kombe la dunia hii kinaitwa hydration break. Yaani ikifika dakika 23 kwenda dakika 25 kipindi cha
Sio kuzungumza tu. Ushawahi kusikia mechi ya kirafiki Argentina na Uingereza?
Hivyo.
Goli la mkono.
Lile la mkono wa Mungu ile.
Lilipigwa kwenye ule uwanja.
Mchezo unaendelea dakika 23, kiwanja kina AC. Alafu unaambiwa kwamba wanatakiwa wakapumzike kunywa maji, imekaaje? Kuna tukio la ufunguzi wa Mexico pale.
Ndio.
Yupo mzee mmoja ulimuona ana perform pale kwenye ile nyimbo ya kwanza kabisa akiwa na binti hivi.
Ya. Ya.
Unafahamu kama yule mzee ni kipofu? Aliyevaa begi huyo. Huyo huyo.
Sio muondoe Lionel Messi kombe la dunia sasa hizi. Maana yake umeondoa magoli ya muda wote toka mashindano yameanza. Umeondoa na assist za muda wote toka mashindano yameanza.
Kabla sijaanza kabisa ya kwanza, napenda nimpe refari wa mchezo aruhusu mchezo kuanza. Usitoe kadi nyingi sana, sawa refa? Tunawahitaji watu, kwa tunahitaji kadi zako zitumike za njano, sio nyekundu, sawa? Tuanzishie jarada. Bwana, hii ni FIFA World Cup na hivi sasa kinachozungumza zaidi ni michezo ambayo inaendelea pale Canada, Mexico pamoja na USA. Baada ya kombe la dunia kuanza jana, Ronaldo anafunga goli zake mbili na wengi mashabiki wa Ronaldo wanakuambia kwamba sasa World Cup ndio imeanza rasmi. Kabla hapo walifurahishwa zaidi mashabiki wa Messi huku akiondoka na goli 5 michezo miwili. Jana kuna watu vichwa vilikuwa vinauma. Niko na Miraji mara moja Che Guevara, niko na Mohamed Makawi akipenda mwite Makonde Mbishi. Wote hapo nataka tuzungumze FIFA World Cup kinachoendelea hivi sasa pale Mexico, Canada pamoja na Marekani. Karibu sana Miraji. Kwenye moja kati ya vitu ambavyo ningependa tuvizungumze kwa uchache sana ni baadhi ya matukio ambayo yamevutia zaidi kwenye kombe la dunia hili tofauti na makombe ya dunia yaliyopita.
Ndio. Ya. Ndio.
Yapo matukio ambayo mimi binafsi yalinifurahisha zaidi.
Ndio.
Kwanza kabisa, kabla sijakuruhusu uzungumze, kuna tukio la ufunguzi wa Mexico pale.
Ndio.
Yupo mzee mmoja ulimuona ana perform pale kwenye ile nyimbo ya kwanza kabisa akiwa na binti hivi.
Ya. Ya.
Unafahamu kama yule mzee ni kipofu?
Hilo nalijua.
Unajua eh?
Ya, hilo nalijua.
Unafahamu?
Nafahamu.
Nataka unitajie matukio mawili ambayo yalikufurahisha zaidi toka ufunguzi mpaka hivi sasa, kabla hatujaelekea kwenye vita ya Messi na Ronaldo.
Cha pili, show ya Burna Boy na Shakira.
So,
Show ya Burna Boy na Shakira.
ilikufurahisha nini bwana?
Cha kwanza kilichonifurahisha kumwona Mwafrika mwenzangu anaenda kufanya show kubwa sana, kwa sababu ile ni show ya dunia ujue.
Ndio.
Yaani ndio mashindano namba 1 kwa ukubwa duniani.
Ndio yale tu.
Ni World Cup. Kitu cha pili kilichonifurahisha kumuona vile vile ni Mtanzania mwenzangu. Shanelewa, Rayvanny anapata nafasi, umeona anaenda kutuwakilisha Watanzania, anaenda kutuwakilisha Waafrika vile vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio mengi sana yamenifurahisha.
Sawa sawa.
Kitu kingine kilichonifurahisha ule uwanja wa Mexico City.
Uwanja wa Mexico City.
Una stori kubwa sana ule uwanja.
Nitajie mbili za haraka.
Diego Armando Maradona ndio alipeleka kilio kwa Uingereza. Goli la mkono lilifungwa kwenye ule uwanja wa Mexico City.
Lile goli ambalo limesababisha mpaka leo hii Argentina na Uingereza hawazungumzi.
Mpaka leo sio kuzungumza tu. Ushawahi kusikia mechi ya kirafiki Argentina na Uingereza?
Hivyo.
Goli la mkono
Lile la mkono wa Mungu ile.
lilipigwa kwenye ule uwanja.
Mexico City ile.
Tukio la pili, unapomzungumzia mfalme wa soka duniani Pele, kombe la dunia la kwanza kwa upande wake yeye ananyanyua.
Ndio.
Alinyanyua akiwa Mexico City.
Maana yake ni kwamba Mexico City ni uwanja ambao umebeba historia nyingi zaidi.
Ya, kubwa sana, kubwa sana Chagamba.
Zingine zimeongezeka msimu huu.
Ya. Kwa hiyo ukizungumzia Burna Boy, ukimzungumzia Shakira, unaenda kumzungumzia Rayvanny, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Sasa ukizungumzia kwa stori ya nyuma, unaenda kumgusa Diego Armando Maradona,
Ndio. Goli la mkono anapigia Mexico City pale.
unaenda kumgusa mfalme wa soka Pele, analibebea pale kwa mara ya kwanza, anabeba pale.
Pele analibebea pale kwa mara yake ya kwanza. Bwana Makonde Mbishi Makawila. Kwa maana ndio.
Wewe ndugu yangu, kumekucha, tupo na pilika pilika za World Cup hapa.
Ndio.
Yeah.
Kwenye moja kati ya vitu ambavyo mimi nataka tuanze tuzungumze kwenye kile ambacho kimekuvutia zaidi kwenye kombe la dunia hili. Yako mengi ambayo umeyashuhudia, bila shaka atakuwa sita kwenda mbele. Nataka nijue viwili vilivyokuvutia kwenye kombe la dunia hili.
Kwanza mabadiliko ya kanuni. Mabadiliko ya kanuni yamekuja kwenye sehemu nzuri ambayo kuna baadhi ya timu zilikuwa zinatumia advantage ya kupoteza muda. Kwa hiyo FIFA amekuja na kitu kingine sasa hivi cha kuadhibu timu ambazo zina kawaida ya kupoteza muda.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni somo zuri ambalo linaweza kwenda kutusaidia sasa kwenye mashindano mengine mwakani itakapoanza. Nafikiri mashirikisho mengi yanaweza kuchukua hiki kitu cha kutumia ili kwenda kupunguza yale makali ya watu timu kupoteza muda. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri iko ni kitu kikubwa, na yale mambo ya kuzungumza unaziba mdomo sasa unajua unakula umeme, lakini matukio ya faulu za kupeleka mikono kwenye eneo la shingo mpaka kichwani, yale sasa hivi ni kadi nyekundu.
Umeme.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimenivutia, maana mimi napendaga sana matukio ya kucheza ndani ya uwanja ambayo yanafanya mchezo wa mpira uendelee kuwa mzuri. Kwa hiyo hadi yanavyokuja ndio yanavyosaidia mchezo wa mpira nao kuwa una kidogo unapunguza ule ubishi, ingawa ubishi unahitajika uwepo, lakini sasa isiwe ule wa moja kwa moja unaona kabisa hii kwamba ni pia usahihi alafu inakuwa goli. Kwa hiyo FIFA inakuja na kanuni nzuri ambazo zinaenda kupunguza makali ya watu kupata matokeo yasiyo ya halali ndani ya uwanja.
Sawa sawa. Na moja kati ya kitu ambacho mimi kimenifurahisha zaidi ni kwamba kwenye kombe la dunia hili, kama umeichunguza kwa undani kidogo, ushindani umekuwa ni mkubwa, kwa sababu timu ambayo uitegemea ipate matokeo inapata matokeo, na ile usioitegemea inakuja kukushangaza. Lakini vipo vitu vingi sana ambavyo vimetuchekesha na kutufurahisha kwenye World Cup hii. Kuna uchambuzi wa moto, lakini koka ya baridi, na tunachokizungumzia hapa ni FIFA World Cup, michuano ya FIFA, kombe la dunia FIFA ambalo linaudhiwa na mataifa matatu tofauti. Yupo Canada, yuko Mexico, lakini yupo na USA. Kwenye moja ya vitu ambavyo mimi vimenifurahisha, sijajua kama vimenifurahisha na sijajua maoni yenu kwenu ni yapi. Kuna kitu kimeongezwa kwenye kombe la dunia hii kinaitwa hydration break. Yaani ikifika dakika 23 kwenda dakika 25 kipindi cha kwanza, timu zinatoka kwenda kunywa maji. Na ikifika kwenye dakika 76 hivi kwenda 78, timu zinatoka tena kwenda kunywa maji. Kuna jambo tulizungumze. Ile imekaa kibiashara ama imekaa kweli kutaka kuwapoza joto wachezaji? Kwa sababu vipo viwanja pale vinatumia mpaka AC na kuna hali zingine za viwanja ni baridi, lakini unashangaa kwamba mchezo unaendelea dakika 23 kiwanja kina AC, alafu unaambiwa kwamba wanatakiwa wakapumzike kunywa maji. Imekaaje?
Nafikiri ile imeshaikwa kikanuni, bila kuangalia mazingira ya uwanja ambayo inachezwa. Nafikiri wameangalia mazingira ya hali ya hewa ya zile nchi ambazo zinacheza kombe la dunia. FIFA wakaona waweke huo muda wa dakika moja, nafikiri watu kwenda kupoza koo kidogo, lakini sio mbaya, unapoza koo lakini misuli nayo kidogo inapata kupoa, maana unapozungumza World Cup Chagamba sio kazi ndogo, historia yake sio mchezo. Hakuna mechi ndogo kule, kila mtu alienda kule alifanya kazi kwenye bara lake akapata nafasi aka qualify kwenda kucheza World Cup. Kwa hiyo nafikiri FIFA waliona ni kitu ambacho kinafaa wao na wameweka sasa. Na inapokuja jambo la mpira Chagamba, FIFA wanavyoweka jambo kulipinga na kidogo mtihani. Kwa hiyo ile ina faida, wameshaangalia wakaona hili ina faida, wakali introduce. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri limekaa kwenye kuangalia mazingira ambayo nchi zile zinacheza kombe la dunia, wakaona waweke bila kuangalia kiwanja gani kinacheza. Unajua huwezi kuweka kanuni kiwanja hiki kaeka hivi, kiwanja hiki kaeka hivi, na kwa kidogo hazivutii. Kwa hiyo nafikiri wao waliangalia kwa mazingira na hali ya hewa ambayo iko kule sasa hivi, of course kuna joto, kwa hiyo wakabidi wa introduce hiyo kanuni na itakwenda vizuri.
Kinachoshangaza mimi ni kwamba dakika ile lazima iwe na matangazo mengi kama imekaa kibiashara hivi.
Chagamba, ile sio kibiashara, ile inaitwa hivi, uchambuzi wa moto, koka baridi.
Ila koka baridi, au sio? Bwana, usisahau ya kwamba tuko na uchambuzi wa moto, koka baridi, na huku niko na Miraji mara moja, hapa niko na Makawila. Kitu kimoja ambacho sasa hivi kimeshashika nafasi kubwa ya kuzungumzwa baada ya Portugal kucheza mechi yao ya kwanza, wanakosa matokeo, wanachukua pointi moja, lakini Messi huku anafunga goli za kutosha, anaondoka na hat-trick, magoli yote matatu anafunga mwenyewe.
Ndio, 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 ndio,
Mashabiki wa Messi wanafurahi, mashabiki wa Ronaldo wananuna.
ndio, ndio.
Jana Ronaldo anafunga goli mbili, mechi inaisha, anasema I'm back. Umeiona ile?
Nimeiona nafikiri, na ukiangalia kwenye rekodi za ufungaji nafikiri Wazungu wameendelea kukaa pale kwa muda mrefu.
Uliona?
Nazungumza Miro Klose yuko pale kwa miaka mingi sana, akiwa na goli zake 16, lakini Kylian Mbappe unaona anakuja, na kama sio kuzaliwa kwa Messi manake rekodi za wakubwa zote sasa hivi zingekuwa hazijalindwa, maana Ronaldo ameshinda kulinda rekodi za wakubwa, yani mambo aliyofanya kina Gerd Muller, kina Miro Klose.
Wewe
Sasa hizi Mbappe ndio kashavuka yote, lakini kuna mkongo huyu ambaye kazaliwa pale Rosario Argentina, Lionel Messi la Pulga hili. Sasa huu ndo mzigo ambao Mbappe anao, manake Mbappe anashindana na mtu mwenye miaka 39, lakini mambo anayofanya ni kama yale ambayo Mbappe anafanya akiwa na miaka 24 25. Kwa hiyo Mbappe ana kazi kubwa, na kama asingezaliwa Lionel Messi kwenye dunia hii, sasa hizi rekodi kubwa zote za kombe la dunia unazojua wewe, Kylian Mbappe amekuwa tayari kishazivunja. Lakini bado yuko na jini, alikuwa ana kazi ya kufanya Kylian Mbappe kuhakikisha kwamba anapambana na mimi, anapenda kumuita mdudu yule. Yani ukimweka Messi kwenye daraja la binadamu wa kawaida kwenye football kidogo nakuwa ninashangaa, maanake
ngoja kwanza, umesema kwamba
kumweka Messi kwenye binadamu wa kawaida kwenye football mimi nashangaa. Wewe nitafute mchezaji mmoja mwenye speed, mwenye brain ya mpira na uwezo wa kucheza kama Lionel Messi katika miaka 39, utachukua muda mrefu sana kupata mtu aina hiyo. Kwa hiyo mimi namweka Lionel Messi kwenye kundi la watu tofauti na hao ambao wanacheza, ni yeye ana kitu pekee ambacho Mungu amemuongezea tofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo kuna kazi. Watu wa Ronaldo of course wanatamani kuona Ronaldo anakuwa juu ya Lionel Messi, na mara nyingi wamekuwa wakifukua rekodi zao zile ambazo wanamuona Ronaldo ndio yuko bora kwenye, lakini ukitaka kuzungumza rekodi za ubora kwenye mpira kwenye mashindano ya World Cup, Messi na Ronaldo wako madaraja tofauti sana. Ila sasa ndio radha yenyewe iko hapo. Kwa hiyo watu wa Messi jana, watu wa Ronaldo jana nao waliamka wanasema World Cup imeanza, lakini Lionel Messi tayari na goli 5 sasa hivi tunavyozungumza. Na kesho kutwa anaenda kucheza na timu ambayo kwenye kundi lao ndio timu ambayo dhaifu, kwa hiyo ana possibility kubwa kwenda kuscore mabao mengine, na mimi namtabiria Messi kufikisha goli 10 kwenye msimu wa mashindano ya World Cup.
10.
Ya kama Argentina itafika nusu finali na uzima wao iko imara, wanaweza kufikisha goli 10 Lionel Messi.
Mpaka sasa hivi Messi anaongoza kwa wafungaji wa World Cup ama kombe la dunia akiwa na goli 5, mkono mmoja weka juu. Lakini vile vile nisahau kuambia kwamba mpaka sasa hivi Messi huyo huyo ndio anayeongoza kama mfungaji bora wa michuano ya kombe la dunia misimu yote. Miraji imekaaje? Kwa sababu wewe unasema kwamba mchezaji unayempenda unatakiwa awe na mambo mengi. Bila shaka kwa Ronaldo haupo.
Unajua Chagamba, hapa kuna shida moja.
Ndio.
Messi na Ronaldo ushindani wao haujaanza kwenye mashindano ya kimataifa.
Sawa.
Umeanza kwenye ngazi ya vilabu. Lakini kuna kitu kimoja tunashindwa kukielewa.
Ndio.
Hauwezi ukaujua ubora wa Messi, si ndio?
Ndio.
Kama umekuzidi mapenzi na Ronaldo.
Ndio.
Mapenzi na Ronaldo yakikuzidi, hauwezi ukaujua ubora wa Messi.
Ndio.
Na huwezi ukaujua ubora wa Ronaldo kama mapenzi na Messi yamekuzidi.
Yamekuzidi.
Ipo hivi. 2006 Ronaldo kombe la dunia lake la kwanza ndo anaanza kucheza.
Ndio. Ndio.
Na Messi ndo kombe la dunia lake la kwanza anaanza kucheza.
Kwa kifupi wameanza mwaka mmoja.
Wameanza mwaka mmoja.
2006 hiyo.
2006.
Ndio.
Ronaldo anafunga goli moja, Messi anafunga goli moja.
Ndio.
2010 South Africa.
South Africa hiyo. Ndio.
Ronaldo anaenda World Cup ya pili, Messi anaenda World Cup ya pili.
Wote wawili.
Wote wawili.
Ndio.
2010 Messi hajafunga.
Messi hakufunga.
Messi hakufunga.
Aliondoka na goli O.
Ronaldo anafunga goli moja.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Sasa ukiangalia mpaka sasa hivi wana kombe wana miaka 6.
Wanashiriki kombe za dunia.
Wanashiriki kombe la dunia miaka 6, yani miaka 6 mfululizo.
Ndio.
Messi yupo, Ronaldo yupo.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye rekodi, Messi ndio mchezaji wa kwanza duniani mwenye magoli mengi kwenye World Cup.
Ndio.
Utamzungumzia Diego Armando Maradona kutoka Argentina, mfalme wa soka Pele kutoka Brazili, Mona Gerd Muller utamzungumzia, utamzungumzia Klose, Ronaldo de Lima.
Kutoka Argentina naye. Kutoka Brazil. Kutoka Ujerumani. Kutoka Ujerumani.
Hao ni viumbe lakini hawafikii rekodi ya Messi.
Ndio. Yaani hawa walicheza kwenye nafasi zao.
Maanake Messi kafunga magoli mengi World Cup.
Ndio.
Lakini rekodi ya Ronaldo ndio mchezaji aliyofunga World Cup 6 mfululizo.
6 mfululizo.
Mfululizo.
2010 Messi hakufunga.
Ushanielewa?
Ndio.
Ronaldo mpaka sasa hivi ana goli 9.
Ndio.
Katika goli 9 msimu wa 2018 kombe la dunia la Russia, Ronaldo ndo alifunga goli 3.
Ndio. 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 Alifunga 3.
Alifunga 3.
Ndio.
Unapozungumzia sasa hivi USA, Canada, sijui unanielewa?
Ndio. Ndio.
Ronaldo ndo kafunga goli 2, si ndio? Lakini Messi 2006 akafunga goli 1.
Ndio.
2010 Messi hakufunga.
Ndio.
Argentina walikuwa na msimu mbovu sana ule mwaka.
Mno kama Ufaransa.
Ushanielewa? Ukizungumzia 2014 ya Brazili, Messi anapiga goli 4 ndo anaenda kuwa mfungaji bora.
Ndio. Ndio. Wa 2014 kombe la dunia hiyo.
Ushaelewa? Argentina anaenda kucheza fainali na Ujerumani.
Ndio.
Messi anafunga goli 4 na Messi ndo anakuwa mfungaji bora.
Sawa.
Msimu unaofuata wa Russia, Messi anaenda kufunga tena goli 4.
Maana yake ameendeleza mwendelezo wa 4.
Sijui unaelewa? Msimu unaofuata wa Katari, Messi anaenda kufunga goli 7, anaenda kuwa tena mfungaji bora.
Ndio.
Ushanielewa?
Na kombe akabeba.
Na kombe akabeba.
Ndio.
Msimu huu Messi ana goli 5. Sasa ukijumlisha hizo goli ndio unapata goli 18.
Sawa sawa.
Ushanielewa?
Ndio.
Ukichukua goli 1, eka 4, eka 4, ushanielewa? Alafu weka 7, alafu weka 5. Sijui unaelewa? Kwa hiyo mchezo wa mpira Chagamba lazima uwe na rekodi.
Sawa. Ndio.
Unapomzungumzia Ronaldo lazima utoe rekodi zake.
Sawa.
Ni mchezaji ambaye kafunga mara 6 mfululizo kwenye World Cup 6 alizocheza yeye.
Mfululizo kombe la dunia. Yaani timu itafanya vibaya
Messi ni mchezaji ambaye kacheza World Cup 6 mfululizo, lakini 2010 hakufunga. Kafunga World Cup 5. Na katika World Cup 5 ndio mchezaji pekee aliyofunga goli nyingi.
kuliko wachezaji wote duniani.
Umeona? Kuliko wachezaji wote duniani. Maanake ana 4, ana 4, ana 7, ana 5. Hiyo rekodi Pele hakuweka, Ronaldo de Lima hakuweka, umeona, Gerd Muller hakuweka, sijui unanielewa, Diego Armando Maradona hakuweka.
Ndio, ndio, ndio. Hakuweka.
Kwa hiyo umeona hiyo mizani.
Ndio.
Sasa ushindani wa Ronaldo na Messi, Chagamba, ndio unaleta testa, umeona, ya World Cup ya mwaka huu.
Sawa, mimi na jambo moja nataka nizungumze. Kwanza hapa tuna rekodi mbili. Ronaldo anashikilia rekodi ya kufunga kombe la dunia 6 mfululizo. Lakini Messi ndio mwongozaji wa magoli wa kombe la dunia toka limeanzishwa. Nataka tuzungumze kitu kimoja. Wakati Ronaldo anapiga hat-trick mechi ya kwanza, mshabiki wa Ronaldo alikuwa anazungumzaje nyumbani kuona zile goli 3 za Messi? Wakati huo wewe ndo yule mshabiki wa Ronaldo, ulikuwa unasemaje mtaa?
Sasa hiyo mimi siwezi kuwa mshabiki wa Ronaldo.
Sisi tuchukulie hisia yako sasa.
Yaani lazima, kwa sababu unamjua Chagamba, wakati unamzungumzia Lionel Messi kidogo inabidi upate na Coca-Cola kidogo. Kwa hiyo Miraji amerukaruka hapo na rekodi za kumtengeza mazingira Ronaldo, lakini bado walisema namkataa. Sasa
Yaani umesema kama Miraji?
amejitahidi kurukaruka kutafuta.
Sawa. Miraji umejitahidi kurukaruka kumtengeneza Ronaldo, lakini hujafika. Ngoja amalizie.
Iko hivi, yani unapomzungumzia Lionel Messi katika awamu 6 ambazo ameshiriki kombe la dunia, kwanza amefanikiwa kuwa mchezaji bora mara mbili.
Ndio.
Hizo awamu alikuwa pale Brazil ambako Ujerumani ilichukua ubingwa kwenye extra time, alafu baadaye akaja pale Qatar ambako Lionel Messi alifunga goli 7, lakini Kylian Mbappe alifunga goli 8 kama sikosei.
Sawa.
Kwa hiyo kiatu aliondoka nacho Mbappe, lakini Messi alikuwa mchezaji bora pia tena mashindano.
Ndio.
Hivyo ni vitu ambavyo Ronaldo hawezi kuvipata nafikiri. Kwa umri aliokuwa nao tena kutarajia kama atakuja kwa mchezaji bora wakati tayari kuna vijana kama kina Mbappe wanafanya vizuri na wanakuja vizuri, bado Lionel Messi yupo mshindani. Kwa hiyo yani rekodi za Ronaldo ni za kutafuta sana. Yani ukitafuta heshima ya kombe la dunia, yani tukiweka saizi Lionel Messi na Ronaldo kwenye heshima ya kombe la dunia, nafikiri Ronaldo anatakiwa ampishe kidogo Lionel Messi. Akawa unajua iko kiti anaweza kukaa Mbappe afu Ronaldo asikae. Iko kiti cha World Cup. Yaani kiti cha World Cup anaweza kukaa Mbappe Ronaldo asikae. Kiti cha World Cup, heshima ya michuano ya kombe la dunia. Ronaldo inamkataa, yani rekodi zinamkataa sana. Yaani rekodi alizonazo Ronaldo ni rekodi ambazo sio azimtishi mtu kwenye michuano ya World Cup.
Inamkataa.
Unamzungumzia Mbappe ambaye ana awamu mbili tu ya mashindano tayari na ubingwa wa dunia na fainali mbili mfululizo. Unazungumza Ureno ambao mara mafanikio yao ya mwisho ya kwenye World Cup ni kuwa mshindi wa 3. Tunazungumzia miaka 40 iliyopita nyuma au 50. Kwa hiyo Ronaldo bado kuna kitu hajaifanyia Ureno. Nafikiri ukimtoa kabla ya Lionel Messi, Argentina alikaa miaka 16 bila kucheza michuano hii ya kombe la dunia yoyote, michuano mikubwa finali. Baada ya kuja Lionel Messi anapeleka Copa America finali 3, 2 anakosa, 1 anachukua. Angalia iko kiumbe. Wakati huo Argentina na miaka zaidi ya 20 na kwenye kombe la dunia hajacheza finali. Lionel Messi anapeleka Argentina finali mara ya kwanza pale Brazil, anacheza na Ujerumani.
Ndio.
Makosa ya Gonzalo Higuain, ukinikumbusha hiyo mechi najisikia vibaya sana.
Kwa nini ujisikie vibaya?
Ndio alimnyima kombe Messi.
Ilikuwaje?
Na kila chance mbili unakosa bana.
Kivipi? Unapewa hii hapa hii.
Ndio msimu wa awamu ya pili Messi akasema huyu tumwache huyu, hana faida huyu.
Abaki nyumbani tu.
Messi anakwenda pale Qatar che finali nyingine ya kombe la dunia anapeleka Argentina anabeba taji. Hiyo ni kazi kubwa sana. Yaani ukikitoa kile kiumbe pale Argentina sasa hivi ukaacha wengine ambao wanacheza sasa hivi, maana yake Qatar hawana kombe lolote lile, kwa sababu hakuna mchezaji mwingine wa Argentina aliyechukua tuzo ya mchezaji bora wakati Lionel Messi anapata mafanikio.
Watabaki weupe. Mimi nilichokielewa Miraji anawatetea mashabiki wa Ronaldo.
Sasa atatumia nguvu kubwa. Anatumia nguvu kubwa. Of course Ronaldo ni mchezaji mzuri ambaye mimi ukiniambia kati ya wachezaji ambao goal score machine siwezi kumwacha CR7. Ni mchezaji mzuri, lakini ukizungumza tafsiri halisi ya mchezo wa mpira, Lionel Messi anakuwa kinara cha gama. Sio wa sasa hivi. Sisi tunazungumza toka dunia mpira imeanza. Unajua rekodi za Messi ana rekodi nyingi za tokea dunia imeanza.
Toka mpira umeanzishwa. Yaani sio za hapa.
Na Wajerumani kama kuna kiumbe wanamchukia duniani Lionel Messi, kwa sababu rekodi ya Gerd Muller ya kuscore mabao 100 kwenye miezi 12 imekaa zaidi ya miaka 30.
Ilidumu muda mrefu.
Lionel 40 ya ngapi? Lionel Messi akaja akavunja magoli 103.
Nifanya hivi.
Leo tena rekodi ya Gerd Muller Messi anavunja rekodi ya kina nani ya huyu Miro Klose, imekaa miaka kibao, Lionel Messi anakuja anavunja. Na sasa hivi unazungumza rekodi kishavunja kaka rekodi yake na mashindano bado yanaendelea. Kila ni Mbappe aliyojua akasema Ronaldo ni mchezaji mzuri, lakini ukizungumzia mshindani wa uwanjani hiki kiumbe ni hatari.
Hapa nataka tuzungumze kitu kimoja, kumbe kuna watu wengi wanaomchukia Messi. Na hapa huenda wapo hapa. Hapa wapo kuna sura zinaonekana zinamchukia Messi. Yule pale na solo wa kwanza yule. Yule anamchukia Messi yule.
Unajua Chagamba.
Kwanza ngoja kabla hatujaenda huko.
Ndio.
Wewe unachofanya ni kuwatetea mashabiki wa Ronaldo. Nini?
Mimi siwatetei mashabiki wa Ronaldo kwa sababu mimi mwenyewe ni katika ukimweka Ronaldo, ukimweka Messi.
Na Messi.
Mimi chaguo langu ni Messi. Lakini ipo hivi, subiri Chagamba.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja. Refa njoo. Refa njoo. Refa kokote uliko njoo. Inakuwaje watu wote wawili wamehamia kwa Messi?
Subiri Chagamba.
Ngoja nikwambie basi Chagamba, unajua sio kuhamia kwa Messi.
Chagamba.
Unajua shida yenyewe sasa hapa tumekaa watu wa mpira ambayo tuna nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Nyeusi nyeusi.
Yaani uzungumzia magolikipa kama tujazungumza ubora Manuel Neuer.
Chagamba.
Sawa sawa, Tuzungumze.
Chagamba. Unajua Ronaldo ni mchezaji mkubwa sana.
Sawa.
Shanaelewa?
Ndio.
Na Messi ni mchezaji mkubwa sana.
Ndio.
Na ukija kuangalia kwenye ngazi ya vilabu wamefanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye national team Messi ana rekodi kubwa sana kuliko Ronaldo.
Ndio.
Na ukiangalia nini sababu kwa nini Messi ana rekodi kubwa sana alafu Ronaldo kwenye national team ana rekodi kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza wa taifa la Ureno hawana heshima kwa Ronaldo.
Ngoja, ngoja, yani taifa la Ureno kwa nini?
Ehe. Hawana heshima kwa Ronaldo. Ukianza viongozi, wachezaji na baadhi ya mashabiki, sio wote. Shanaelewa?
Ndio.
Ukienda Argentina, shanaelewa? Ni taifa ambalo linaheshimu Wakongo wote waliofanya mambo makubwa. Leo hii Argentina ukianza shule za msingi, sekondari mpaka vioni, kuna somo kabisa kwa ajili ya Diego Armando Maradona na Messi.
Sawa. Refa njoo.
Unaelewa?
Refa yuko wapi?
Nisikilize Chagamba.
Refa njoo. Kwani refa yuko wapi?
Unajua mimi nakuja kugundua wewe na Makawila leo mnakatwa na mimi.
Njoo, njoo refa njoo, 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 njoo. Kwanza refa naomba unisikilize. Nakutajia hawa watu wanastahili kadi ya njano. Naanza kukutajia. Mtu wa kwanza anayemchukia Ronaldo. Umemwona yule mzee yule pale? Yule. Yule pale kwanza, yule. Yule mpe kadi ya njano yule pale. Yule anastahili kadi ya njano. Kwa nini amchukie Ronaldo? Huyo hapo huyo. Yule pale. Huyo aliyevaa begi huyo. Huyo huyo. Sasa ukiachana na huyo, yupo anayemchukia Messi. Anayemchukia Messi kavaa jezi ya njano, yule ya kijani yule, yule anastahili kadi ya njano. Au wakalili hao. Au wakalili. Huyo anamchukia Messi. Huyo anamchukia Ronaldo. Sijajua kwa nini. Huyo anaitwa Masatu, yule kwa anaitwa Nasoro. Uwaandike hao. Wakipata ya pili nje. Miraji tuendelee.
Sasa tunarudi pale pale Chagamba.
Ndio. Hii dakika ya 32. Kipindi cha kwanza hii.
Ushanielewa Chagamba?
Sawa.
Ndio tunarudi pale pale. Sasa ukiangalia staili anayocheza Argentina, wanavyomzunguka Messi.
Ndio.
Messi ni mchezaji ambaye anacheza nyuma ya striker.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Ronaldo yeye ndio striker, ndio mchezaji wa mwisho. Si ndio?
Ndio.
Wapo wachezaji ambao wanaocheza nyuma.
Ndio.
Lakini angalia hao wachezaji wanaocheza nyuma, je, wanamwangalia striker wao au wanamwangalia mfungaji wao?
Sawa.
Ushanielewa?
Sawa.
Lakini Messi yeye anacheza nyuma. Lakini Argentina jinsi wanavyocheza, umeona wanamwangalia Messi kama ni mchezaji ambaye anayecheza mbele. Umeona, afu yule striker yupo nyuma.
Ndio.
Yaani timu yote Argentina inamzunguka Messi, lakini timu ya Ureno haimzunguki Ronaldo. Ndio maana mchezo wa kwanza walivyosuluhu na Congo, si ndio?
Ndio, ndio.
Baada ya mchezo kuisha, ushanielewa?
Ndio. Ndio. Ama Portugal tunawazungumzia.
Portugal.
Ndio.
Umeona Neves, unamwona kabisa ni mchezaji ambaye anaenda kumkosea heshima Cristiano Ronaldo.
Alisemaje?
Ushanielewa? Na ukimwangalia Neves, umeona anashindwa kutofautisha kama mchezo wa mpira ni mchezo ambao wa madaraja.
Ndio.
Lazima muheshimiane.
Ndio.
Hauwezi ukasema Ronaldo ni mchezaji ambaye umeona mwenye miguu miwili kama mimi.
Wakati kuna mengi makubwa kafanya kwenye taifa lako hilo hilo.
Umeona? Na sisi wote tumeitwa national team na lengo letu kuitetea national team. Chagamba, timu ya Argentina inavyoenda kwenye uwanja wa mazoezi, si ndio?
Ndio.
Hauruhusiwi kugusa mpira au kupanga koni bila kwenda kumsalimia Messi.
Ngoja, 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 ngoja. Nani anakubaliana na wewe kwamba hauruhusiwi
Argentina ukienda kwenye uwanja wa mazoezi, ushamaliza kuvaa viatu vyako, si ndio?
Sawa. Sawa. Ndio.
Kocha kabla hajapiga filimbi wachezaji kukutana kati kumsikiliza kocha anaongea nini, si ndio? Lazima kwanza ukamsalimia La Pulga.
Kunywa kwanza koka.
Ushanielewa?
Kunywa kwanza koka. Kunywa kwanza koka. Unasema?
Ndio maana nikwambiaje, yani lazima utafute. Unajua Messi na Ronaldo kati ya wachezaji wawili, mchezaji aliyepata shida zaidi kwenye timu yake ya taifa ni Lionel Messi.
Lionel Messi kisha kushambulia kwa mawe Argentina. Wakati Argentina na mafanikio anamwambia una score mabao unapiga assist kwa FC Barcelona, lakini hapa Argentina hajafanya kitu. Hapa mchezaji wetu sisi ni Diego Armando Maradona.
Ndio.
Lionel Messi Argentina hawakumpenda kwa sababu ya sura urangi. Baada ya kuwa anafanya kazi sasa akamwambia jamani ni mshamalizana na FC Barcelona. Sasa baada ya kwenda kutafuta kule Ulaya na kuja sasa Amerika kuja kutengeneza familia, kuipa furaha familia. Lionel Messi akaanza bayashe toka hapo. Mbona vitabu vya dini vilikuwa pembeni kwanza? Watu wakanasoma rekodi ya Messi kwanza.
Ngoja ngoja. Wewe wakati kusoma.
Yaani lazima ilikuwa ala Messi anakulazimisha umpende. Yaani kuna muda yule shabiki wa Ronaldo akaenda hata akaenda chooni. Akimaliza kukumuta tu. Taswira anamjia Lionel Messi anamuona. Yaani wewe unamkwepaje Lionel Messi? Lionel Messi kapanda kutoka La Masia 2006.
Ngoja, ngoja.
Sawa? Lionel Messi tunayemzungumza huyo anakuja timu 2006 anaanza kucheza timu ya Kuba mpaka hapa tunapozungumza ana mabao 900, ana mabao 900, 900 na ngapi? 910 na 913. 915 magoli yake yote aliyofunga. Ana assist 380.
Ndio. Sawa.
Sasa huyo kiumbe wa kawaida, wewe unamuona kiumbe wa kawaida. Sasa hiyo kazi hiyo ukimchukua mchezaji mwingine yote aliyewahi kucheza duniani, umpe huo mzigo. Tutengezee assist 370, tufungie na magoli 917 na 15. Hiyo hakuna anayeweza Chagamba. Yaani sio usikwambie hawa waliocheza.
Ngoja. Kilichosababisha mpaka ukakariri data ni ile koka au nini?
Koka. Mimi ndio Messi ninapomzungumza mpaka kitanda anacholala pale nini pale hapo Marekani kinalindwa na wachezaji wa Argentina. Kuna mamba mmoja kaitwa pale Argentina. Mpaka saluni kuna Lionel Messi.
Wewe uongo. Sasa kuna kitu kimoja. Wakati Messi anafunga hat-trick, Miraji ulikuwa unaangalia mpira na mashabiki wa Ronaldo.
Ndio. Ndio.
Ukaniambia walikuwa wanasemaje? Ile mechi ambayo Messi anafunga hat-trick, alafu muda huo huo Ronaldo hana goli. Ile mechi uliangalia na mashabiki wa Ronaldo, hisia zao zilikuwaje bwana?
Chagamba. Messi anafunga goli la kwanza. Mashabiki wa Ronaldo walikuwa wanasema Messi anabahatisha.
Messi anabahatisha.
Messi kafunga goli la pili, wakawa wanasema Messi anabahatisha. Messi anafunga goli la tatu. Anafunga goli la tatu.
Goli la tatu hat-trick sasa hii.
Chagamba, mashabiki wa Ronaldo wakasema hivi, huyu mwanamume ameshindikana.
Yani imefika kipindi sasa, yani vita mtu umeamua kuhamia kwa adui yako.
Messi ameshindikana. Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Ronaldo ni mchezaji ambaye anatakiwa azungukwe na watu ambao yani mioyo yao na akili yao imekunjua.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Messi ni mchezaji ambaye hata akizungukwa na watu ambao wakikunja kwenye moyo, wakikunja hata kwenye kiakili, Messi anakupa kitu.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Ni mchezaji ambaye anaweza akafunga nje ya 18 na Ronaldo anafunga.
Sawa.
Ni mchezaji ambaye anaweza akafunga ndani ya 18 na Ronaldo anafunga.
Ndio.
Lakini Chagamba, ukiangalia style anayotumia Messi na style anayotumia Ronaldo ni vitu viwili tofauti.
Sawa, huu ni uchambuzi wa moto lakini koka baridi. Nataka sasa tuelekee kwenye mchezo wa jana. Portugal anashinda goli 5-0. Tuanze na goli la kwanza. Nani anaweza kanisimulia vizuri kati yenu? Wewe au wewe?
Mimi naweza kukusimulia Ronaldo alifunga moja ya magoli ambayo tumezoea kuwaona kwa CR7.
Yaani mtu ambaye hakuona mpira sasa ilikuwaje?
Yaani nafikiri mechi ile ilikuwa ni turnover, ilipigwa turnover ambayo walikuwa wanashambulia wale Uzbekistan kama sikosei jina lao, ikapigwa mpira mrefu. Mali kaenda pembeni, ikapigwa cross kisha Ronaldo kwenye sehemu kama zile. Nafikiri hata mechi ya kwanza alikosa nafasi kama zile kama mbili zile ya Congo DRC. Alipigwa pasi ya ndani, Ronaldo ana sehemu kama ile hawezi kukosa.
Akapiga nje
Ronaldo sehemu kama zile kukosa mara tatu ni aghalabu sana. Anaweka kambani Ronaldo bao la kwanza, nafikiri ndio bao ambalo lilienda kufungua ule ushindani sasa halisi. Unajua kombe la dunia lina mambo mengi ukiacha mechi kama mambo tunazungumza kuhusu Messi na Ronaldo.
wa mechi yenyewe.
Tunaona hapa kuna kiumbe kinaitwa Kylian Mbappe, mechi 18 mabao 16, lakini unaona hakizungumzi sana kama anavyozungumza Ronaldo.
Azungumziwi.
Maana nakwambia ni kuna vitu lazima uvitengeneze ili mashindano hayo yana ladha, kwa sababu kama alivyozungumza Miraji, ya watu tayari wameshakuwa na bato lao toka alivyoanza. Unajua tunamzungumzia hapa mchezaji ambaye alianza kucheza mpira 2003, tunamkompea na mchezaji alianza kucheza mpira 2006. Lakini kwa sababu rekodi zao mara nyingi zimekuwa zikigongana na kufanana na kuleta ule ushindani, ndio maana leo unaona tunazungumza. Kwa hiyo bao la kwanza nafikiri ilikuwa ni bao zuri kwa Ureno, na Ronaldo ilikuwa ni bao lake, ni bao zuri ambalo touch kama ile sio kila mtu anaweza kufunga. Chagamba.
Wewe ufungi pale.
Ni ngumu ile.
Wewe.
Unaweza kateuka nyonga. Unajua vitu sione tu watu wanafanya uwanjani Chagamba. Wanapoteza muda kwenye mazoezi. Sasa wewe kama umekaa kwenye television kama mzee wangu Masatu na nchi 52 yake tu nchi 60, unaweza ukaongea maneno yote. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya magoli mazuri, na kwangu mimi kwenye swala la kufunga sina mashaka na Ronaldo, lakini yani mimi Chagamba, ngoja nitoke kidogo kwenye mada yako ingawa umetutoa. Mimi binafsi sibaki kwa Messi kwa sababu ya kufunga. Hapa na watu wanaponielewa. Yaani mimi Messi kama ukizungumzia kwenye magoli, hakuna mchezaji alifunga magoli mengi duniani ambaye anacheza mpira saizi kama Ronaldo.
Kwamba
Hakuna mchezaji aliyefunga magoli mengi duniani kama Ronaldo.
Ndio.
Lakini ukimzungumzia Lionel Messi, Ronaldo amemzidi Messi magoli 70, 60 na.
Ndio.
Ila ukija kwenye rekodi za mpira wote kwa ujumla, Messi ametengeneza nafasi 370. Sasa angalia magoli aliyofunga Ronaldo. Magoli unajua hata Torres alikuwa anafunga unajua.
Sawa.
Fernando Torres anafunga, kina Gerd Muller alikuwa anafunga. Wachezaji wengi wamefunga, hata Pele unajua. Unavyoambiwa Messi bora kuliko Pele. Messi unajua hajafunga magoli kama Pele.
Ndio.
Unataka ulielewe. Pele ana magoli mengi kuliko Messi.
Sawa, pozi hapo hapo. Kunywa koka kwanza, unaongea sana.
Ngoja nishushie.
Hebu shushia koka.
Sababu unajua
Chagamba, umziki wa koka huu
Ehe. Umefanya nini?
ukiushushia kuna vitu vinakuja vyenyewe tu.
Hebu kunywa afu niambie kimekuja kitu gani hapo? Kimekuja kipi hapo Miraji? Hebu nionyeshe kimekuja kipi hapo?
Unajua huyu ana mtima nyongo sana huyu.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani anapomzungumza Ronaldo anajitahidi lakini moyo wake hautaki.
Kama hataki yani.
Yaani hataki lakini yaani inamsukuma tu. Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Amzungumzie. Ndio.
Mchezo wa kwanza Ureno na Suluhu na Kongo, Luis Figo, Pauleta, sijui unanielewa?
Ndio. Ndio.
Ehe, unaenda kumzungumzia na Pepe moja kwa moja wanaenda vyumbani.
Ndio. Baada ya mchezo.
Wanaenda kwambia nyinyi madogo, huyu anaitwa Cristiano Ronaldo. Huyu anaitwa Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Ndio.
Shanaelewa?
Ndio.
Taifa la Ureno, taifa la Ureno linataka kumtengenezea pesa yake huyu. Kuweni na heshima na Ronaldo.
Yaani kwenye noti watu wanatakiwa kuwa na heshima na Ronaldo, sawa?
Sio unaelewa Chagamba? Angalia pasi ya kwanza anaopewa Ronaldo, angalia pasi ya pili anaopewa Ronaldo.
Kwenye moja ya
Acha mtima nyongo Makawila.
alafu huyu anamzungumza pasi imepigwa na Bruno Fernandes. Best player wa ligi kuu ya England. Hata unapozungumza Bruno Fernandes lazima akili yako kwanza ikae sawa.
Chagamba.
Yaani
Chagamba walikuwa wanakunja.
walikuwa wanakunja.
Wale walikuwa wanakunja.
Kwa jana walikunjua. Miraji, goli ambalo unaweza kutuhadithia vizuri za jana ambalo limekufurahisha zaidi lipi? Ambalo either alifunga Ronaldo, Rafael Leao pia alifunga. Lipi ambalo limekufurahisha zaidi?
Goli la kwanza alopiga Cristiano Ronaldo Chagamba.
Ulikuwaje bwana?
Umeona ule mchi ule? Ronaldo kila sehemu Chagamba hataki kubahatisha. Anakupeleka pembeni afu anakandamiza. Angalia ule mchi ule mwanamume.
Fuata huko.
Nenda sasa kule. Makawila, mbona hutaki kulizungumzia vizuri?
Ngoja ngoja.
Mwangalie yule mwanamume alivyoenda kukaa Chagamba kwenye riziki. Alafu angalia ile riziki ilivyokuja.
Ndio.
Alafu mwangalie yule mwanamume alivyoitumia ile riziki.
Ndio.
Cristiano Ronaldo bravo.
Ndio.
Alafu naenda kumwambia Makawila nimerudi.
Kwa Makawila
Cristiano Ronaldo anakula
baridi, refa tutakupa kadi. Refa utapewa kadi mwenyewe. Wakati nazungumzia kwamba uchambuzi wa moto koka baridi ndo hii. Hii hapa. Umeiona hii? Nataka tuzungumze kitu kimoja. Miraji, jana England amecheza na Ghana, matokeo ni 0-0.
Ndio. Ndio.
Nyau nyau wanasema. Lakini watu wengi sana walikuwa wanampa karata Uingereza angeshinda jana.
Ndio.
Imekuwaje? Ni moja kati ya chama lako unalolishabikia.
Unajua Chagamba,
Vituko vitupu pale.
unajua Ghana ni timu ambayo inajua kujitafuta pale wanapohitaji matokeo.
Ndio.
Tumeona Ghana kwenye AFCON iliyofanyika Ivory Coast. Shanelewa walitoka kwenye group stage.
Ndio.
Shansoma msimu unaofuata AFCON ya Morocco Ghana kupata nafasi, wakina Michael Essien, umeona wakina Asamoah Gyan walikuja juu.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa? Walienda kuwakumbusha. Umeona?
Ndio.
Wakina Sibo, umeona wakina William, umeona wameenda kuwakumbusha huu ni wakati wenu.
Sawa. Sawa.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Huu ni wakati wenu.
Ndio.
Sasa inakuwaje mnashindwa hata kupata nafasi ya ndani? Mnashindwaje kucheza AFCON? Sasa sisi tunahitaji World Cup.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ushanielewa? Tunahitaji World Cup.
Yaani ukimaanisha kwamba Ghana wanataka wachukue kombe la dunia?
Sio kuchukua kombe la dunia.
Ah.
Walivyotolewa mapema, ushanielewa, Ivory Coast.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ushanielewa? Wakongo walikuja juu. Hii sio Ghana tunaijua sisi.
Sawa sawa.
Ushanielewa?
Ndio.
Wachezaji wa kurudi Ghana pale pale airport, kila mtu wakaenda zake, watu waliogopa kurudi Ghana.
Akaenda zake kwake. Sawa.
Msimu unaofuata AFCON ya Morocco, Ghana hawakuwepo. Wakongo wakaja juu, wakaenda kuwakumbusha kina Sibo.
Ndio.
Mbona wakina William, huu ni wakati wenu.
Ndio.
Inakuwaje ampata hata nafasi ya kucheza AFCON?
Sawa sawa.
Sasa mbona kuwapoza hawa mashabiki, tunahitaji tiketi ya World Cup.
Mkafanye jambo World Cup.
Chagamba, Ghana wamekubali kuacha kila kitu. Shamelelewa? Ghana Chagamba kwenda kumforce Uingereza suluhu. Chagamba wewe ufuatilii mechi ya Ghana akikutana na Uingereza.
Ndio.
Uingereza kashachukuliwa mechi nyingi sana akikutana na Ghana. Nenda kaangalia mechi za kirafiki. Kama angalia Asamoah Gyan kwenye ubora wake.
Ndio.
Alikuwa anafanya nini Uingereza? Tena Uingereza anazungumza wewe akina Steve Gerrard.
Wale wenyewe.
Wakina Frank Lampard.
Ndio.
Sijui unanielewa? Wayne Rooney Gaza. Ghana anaenda kuchukua matokeo mbele ya Uingereza.
Sasa Uingereza anapokutana na Ghana, Chagamba, lazima kuna kitu utakipata. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, katika timu ambazo hazizungumziwi kwa ukubwa zaidi ya wao wenyewe kujizungumzia kwa ukubwa ni Uingereza.
Ndio. Ndio. Ile
Lakini Chagamba, Uingereza, si ndio Chagamba? Tunajua kabisa kwenye mashindano, si ndio? Anakuaga hana gazali, ana World Cup moja, si ndio?
ndio.
Lakini heshimu Ghana kwa sababu Ghana alichokifanya yeye kaenda kuleta heshima kwa Uingereza.
Pesa yule.
Kipindi cha kwanza akamwachia mpira, chanelewa, akaenda kuimarisha katika safu ya ulinzi. Kaenda kuziba zile nafasi ambazo wakina Harry Kane wanaweza wakazipata wakatumia, si ndio?
Ndio.
Alafu yeye akaa anasubiri mipira ya kustukiza akimbie, kwa sababu watu hao wanao wakina Sibo wanakimbia, wakina William wanakimbia, sijui unaelewa Chagamba.
Akimbie. Ndio.
Sasa ukija kuangalia kipindi cha pili hakubadilisha mfumo, na hata Uingereza, si ndio, alitengeneza nafasi, lazima urudi kwenye ubora wa kipa wa Ghana.
Sawa. Sawa, nataka tuzungumze leo michezo ambayo itahusishwa kwenye kombe la dunia leo. Naam.
Nazungumzia Ghana ni timu.
Sawa, na kurudia.
Ghana ni moja ya timu yangu mimi.
Ghana timu yako toka lini?
Siku Afrika ni wangu Ghana.
Sawa, hebu zungumza.
Huyo bwana ana timu ngapi?
Kwa timu nyingi huyu.
Pia timu yake mtimu wangu Argentina Ghana. Sio timu bora bana.
Sawa, Ghana kafanya nini?
Sasa alama 4 tayari hizo anapigwa Panama, nachukua alama 3, nakuja kusuzi ya Uingereza, maka sasa hivi tunatafuta kuongoza kundi. Tiketi ya kufuzu 16 bora tayari kwa kwenye uso wetu sasa hivi.
Hivi ngoja, yule Uingereza aliomo yamo kweli?
Sasa timu za waandishi wa habari hizo. Magazeti.
Nakubaliana huyu. Uingereza timu ya waandishi wa habari na waandishi wa magazeti.
Timu za magazeti, timu haijacheza finali miaka 40 sasa hiyo timu bana bado nasifiwa sasa hiyo
Lakini bado inasifiwa.
Chagamba, mimi na
timu ya
Nakubaliana wewe.
timu nyingi kuliko Makawila.
Una timu nyingi kuliko Makawila, ikiwemo Uingereza.
Mimi Afrika na timu 10.
Basi basi basi.
Chanelewa?
Inatosha, inatosha, inatosha.
Amerika na timu moja, Ulaya na timu moja.
Sawa. Sawa.
Ulaya timu moja, mimi Uingereza. Ulaya, mimi Uingereza.
Amerika Argentina. Amerika wewe Argentina.
The Brazilian. The Brazilian.
Sawa.
Brazili, Chanelewa?
Brazil ndio.
Ulaya Mwingereza, Afrika timu zote 10.
Sawa. Sasa nataka tuzungumze kitu kimoja leo saa 4 usiku Switzerland anacheza na Canada. Ukumbuke wote wana pointi 4-4. Canada akiongoza, Switzerland akifuata nyuma, lakini wote wamecheza michezo miwili. Wanakutana wao kwenye vita ya kumtafuta nani anaongoza kundi. Karata yako inakwenda wapi kati ya Switzerland ama Canada, na kwa nini?
Canada yashinda mechi.
Canada ashinde kivipi?
Canada heshima Chagamba Canada.
Aona wanao Canada kule.
Hapana, sio tu kwa na heshima. Canada anahitaji kuongoza kundi ili unaweza kuja baadaye ukapata bahati ya kukutana na timu kama Ureno ambayo inaweza kushika nafasi ya pili ukaja kujikungutia.
Ndio.
Kwa hiyo Canada lazima apambane kwa sababu wanaongoza makundi ni watu kweli kweli. Kuna Ufaransa.
Wewe unatakiwa upambane hasa.
Inabidi upambane kwa sababu ukishika nafasi ya kwanza unakuja kukutana na mtu wa nafasi ya pili kwenye 16 bora. Kwa hiyo kuna possibility kubwa ya Canada kupambana kwa hiyo mechi ili awe wa kwanza. Na unaweza kupata hata mtu wa best loser, ndio uzuri wenyewe kwa sababu kuna best loser kumbuka zipo. Kwa hiyo ukishika namba 1 una possibility kubwa ya kupata uhakika kupata mtu wa pili au hata watatu kwenye kundi kulingana na best loser.
Ambaye atakuwa best loser.
Kwa hiyo nafikiri hiko ndio kitu ambacho kinaweza kugombana, lakini hao wote naona wakienda kufuzu 16 bora. Kwa hiyo tunasubiri kuangalia nani atakuwa mbabe wa kundi hilo. Baada ya huyu mchezo wa pili tayari unajua taswira ya makundi yameanza kuonekana. Kwa hiyo yapo baadhi ya makundi machache ambayo bado uwiano wa alama timu tatu umekuwa ushindani mkubwa, lakini kuna baadhi ya makundi kama hilo nafikiri Canada tayari uhakika, lakini kuna kundi pia la yule nani wa Marekani nao tayari ni Mexico.
Kufahamika. Uhakika Mexico.
Kwa hiyo nafikiri wageni wameanza vizuri Chagamba.
Sawa, sawa.
Wameanza vizuri.
Ukiangalia kwenye kundi la aliyopo Switzerland na Canada, anaongoza Canada pointi 4, Switzerland pointi 4, Bosnia na pointi 1, Qatar na pointi 1. Mchezo wa Switzerland na Canada, karata yako inakwenda wapi?
Kwa mwenyeji.
Kwa mwenyeji Switzerland.
Ubaya ubwela upo Chagamba World Cup wewe.
We, kweli?
We, hujaona Argentina mchezo wa kwanza?
Kwa unamaanisha Canada anashinda.
Hujaona Argentina mchezo wa kwanza? Mchezaji wake alitakiwa achukue kadi nyekundu.
Yaani wewe unataka kulifuta kombe la dunia lenyewe tena.
Ubaya ubwela upo Chagamba. Chagamba.
Hebu haya saa hizi.
Kumpa kadi, mpe kadi nyekundu Messi.
Sio muondoe Lionel Messi kombe la dunia saa hizi. Maana yake umeondoa magoli ya muda wote toka mashindano yameanza. Umeondoa na assist za muda wote toka mashindano yameanza.
Na ujazi uwanja.
Assist 8, magoli 18, brother.
Unatoa uwanjani.
Hiyo ndo nembo ya kombe la dunia ujue. Yaani ukimchukua Messi kumtupa pale, mtafute mtu mwenye assist Messi, mwenye magoli mengi Messi. Hivi toka kombe la dunia limeanza unaelewa maana hapa tunazungumza toka watu wanacheza na boxer ujue. Mpaka sasa hivi.
Enzi hizo.
Toka watu wanacheza na boxer ujue. Kikivuka kiatu kufunga goli inakubaliwa ujue. Mpaka leo bado fresh, sio kadi ya njano sababu wewe sasa umeona mtu sasa goli tuko tumbo wazi.
Ukivua t-shirt, ukifunga goli kweli.
Yaani unataka kufunga goli unaanza kushangilia unafunga goli na fresh. Mpaka leo tunazungumza VAR. Rekodi sasa wewe Lionel Messi unampata kadi nyekundu. Watu wakachunguza ni mpaka kwenye ubongo wa Messi, ile VAR akasema kwenye ubongo wa Messi kuna mpira hakuna uchizi huu. Hii bahati mbaya. Ile ingefanya mwingine yote ile. Sasa tuko naye asubiria 16 bora.
Umesikia alivyolindwa Messi? Watu wameskani mpaka ubongo wakagundua kwamba
Nimesikia. Ndio maana mimi karata yangu nimempa mwenyeji Canada.
Canada.
Chanelewa kwa sababu ubaya ubwela upo.
Sawa sawa.
Sio nyumbani tu hapa. Wewe unafikiri ubaya ubwela nyumbani wanachukua maulaya.
Bana, mimi niseme kitu kimoja kwamba uchambuzi wa moto lakini koka ya baridi. Ya kwangu nani kaiba? Soi. Soi.
Angalia kwenye
Refa, mpe kadi. Refa mpe kadi.
ametafuta yule kule sasa
Refa mpe kadi. Haiwezekani mimi wakati nazungumza wewe ubebe Coca-Cola yangu.
Ai.
Refa kadi huyu. Dakika ya 62 kadi huyu hapa.
Nimetafutiwa leo.
Huyu.
Unapata wewe kadi umeogopa.
Nimeogopa mimi tena.
Nimejiangusha.
Coca-Cola yako hapo hiyo.
Hii kama kujiangusha kwenye box sasa.
Mipango.
Kumbe iko hapa.
Kumbe naye mzee wa mipango.
Nilikuwa sijaiona.
Oa, kumbe unaye mzee wa mipango kama Jamel.
Sawa refa, hiyo kadi usiandike hiyo.
Kumbe kama mwanangu Jamel.
Hiyo kadi usiandike.
Kama baba. Kumbe naye mzee nje ya box unataka penalti.
Nimejidondosha kumbe.
Baba.
Unajua kama nimejidondosha.
Kweli mjasiri ache asili.
Sasa tuende kwenye mchezo wa pili kesho.